Usiku umefika, mwanga hakuna, kama birikani nahisi maji hakuna, nahangaika, msaada hakuna, kutoka na tamani, ila mlango hakuna. Na kama mlima ni mrefu sana, na wakuweka bendera kileleni ni mimi, na kama ni safari ni ndefu sana, na anayesubiri wa mwishoni ni mimi. Maana kutwa nagonga hodi, wa kufungua simoni, mateso kama dozi yamenizidia, nina nguvu roho mwilini sizioni, nasono na moyoni na nimezidiwa, ila bado navumilia mwana yeah. Maana najua kuna ushindi nimeandaliwa baadaye, sitamani kujajutia baadaye, kama mwana mpotevu kajachukia baba yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu sana darasani, na Mungu ni mwema, ametupa nafasi tena tuweze kujifunza neno lake, na somo tulilo nalo ni maombi yenye dai la utimilifu au ukamilifu wa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfululizo ni mfululizo wa 4 au sehemu ya 4. Na kichwa cha somo letu ni Yeremia. Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na kama tulikuwa pamoja kutokea sehemu ya kwanza, hatuwezi kurudi huko, lakini unaweza kupitia sehemu zilizopita hapo juu, unaweza kuona mambo mengi ambayo tumekwisha jifunza. Lakini tuligundua kwamba maombi haya si maombi ya kawaida, kwamba kila mtu anaweza kuyaomba, ila ni maombi yanayotanguliwa na wito, kwamba Mungu anakuita na anachotegemea kwamba utaitika, ili kwamba uweze kuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, kwa sababu si mambo ya kibinadamu, bali ni mambo ya kwake, na anayafunua kwako wewe yashughulikie, anakupa dhamana ya kuyashughulikia. Ndio maana kwa hiyo ni maombi ambayo yanayolenga ukamilifu wa kusudi la Mungu. Hiyo ndo target kubwa, ni ndani yake yanalenga kusudi la Mungu lipate kutimizwa. Na hii tunaweza tukaipata kwa jinsi gani? Kwa sababu Mungu ukiwa hapa duniani anakutegemea, ile kwamba unamjua, ile kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una hakika anategemea mpe mkono wa ushirika ili uweze kutenda kazi pamoja naye, sawa sawa na ile Warumi 8 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake katika kuwapatia mema. Kwamba Mungu kuna mema ambayo hupenda kuwapatia watu, lakini yale mema yamefungwa ndani ya kuwajibika kuwa watenda kazi pamoja naye. Ndani ya kule kutenda kazi pamoja na Mungu katika Kristo Yesu kunasababisha Mungu aweze kushughulikia maisha yako. Ndio maana Biblia katika Mathayo mtakatifu katika ile sura ya 6 kuna mstari wa Biblia unasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ni kitu gani Mungu anataka kusema? Ufalme wa Mungu ukiwa na kipaumbele kwenye maisha yako au kwenye biashara yako au kwenye ndoa yako au kwenye nafasi ulionayo yoyote ulionayo. Utaweza kunielewa kwa mbele utakavyoendelea leo, utaweza kuelewa. Utagundua kwamba katika nafasi ulionayo Mungu akipewa nafasi na yeye anakutukuza kwenye hiyo nafasi, anakukamilisha. Sio wewe ukamilifu jivune nao, bali katika ukamilifu ulete ukamilifu wa ufalme wa Mungu. Utembee na vipaumbele vya Mungu kwa ajili. Kwa hiyo Mungu anapokutazama huko juu, anakutazama kama mshirika wake katika kutenda kazi. Kwa ghafla heshima yako inakuwa kubwa sana mbele za Mungu anaokupa, kwa sababu sasa hauko pale kwa sababu ya maslahi yako tu, bali uko kwa sababu pia ya maslahi ya Mungu. Unatafuta kila wakati, unakagua vipaumbele vyako kama vinatembea pamoja na Mungu, kwamba kama bado kila ambacho anakitazama Mungu kwako na angetegemea kukiona kwako katika fikra zako kiko, ama umeshaamua kuwa na mambo ya kwako, umekuwa na ubinafsi, unaishi kana kwamba maisha ni ya kwako na kana kwamba una uhuru wa kufanya chochote saa yoyote, na hata Mungu akikuita kwa ajili ya jambo fulani lenye maslahi ya ufalme wake uko tayari. Tulitizama kipindi kilichopita juu ya adui anavyowinda miguu yetu ili kukamata utayari wetu, na tulipitia mistari mingi, ni ngumu kurudi huko, lakini ni mwishoni pale nikakuonyesha kwamba katika vitu vitakavyokusaidia kutunza miguu yako, hatua zako, ili nafsi yako isiweze kuharibiwa juu ya ule utayari wa kunia anayonia Kristo, nikasema neno la Mungu litakusaidia kuweza kutunza utayari wako wa kuwa mtendakazi pamoja na Kristo. Na hii nilijaribu kukuonyesha, nataka niweze kukazia jambo hapa, naona Mungu ananihimiza, alafu nitaendelea na jambo ambalo Mungu anataka niweze kuenda nalo leo. Ukitizama kile kitabu cha Zaburi 119, ukisoma ule mstari wa 105, Biblia inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Ukirudi kuanzia mstari wa 97, Biblia inasema hivi: sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kuitafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Na ukirudi katika ile Ezekieli 2 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Na ukitizama katika ile sura ya 3 ukianzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Ni kitu gani nataka kukwambia hapa? Kama umekuwa mwangalifu katika hii Zaburi ya 119, utagundua inahimiza juu ya neno la Mungu lilivyo taa ya miguu ambapo unakanyaga na kula unaenda. Na hapo juu inaonyesha ni kwamba neno la Mungu kule kubako na litafakari kila wakati, kusoma neno la Mungu na kulitafakari kwa msaada wa Roho Mtakatifu linafunua mipango ya Mungu na mawazo ya Mungu, lakini linalinda moyo wako, linakutia hekima. Ndio maana anasema kwamba ndani ya hilo neno la Mungu lina ulinzi, lina hekima. Na ukisoma katika Waebrania mahali fulani inasema neno la Mungu li hai, lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili, inaweza kugawanya nyama, mifupa, mawazo, na ina uwezo wa kuchanganua na kujua hili ni wazo la Mungu, hili si wazo la Mungu. Kama ni shetani nao ameweka wazo lake ili kunasa miguu yako ndani ya neno la Mungu huko, utajua hizo hila. Ndio maana Biblia inasema hatukosi kujua hila za shetani. Hatukosi kujua hila za shetani. Kwa nini? Ndio maana Biblia inasema katika Wakolosai 3, kama sikosei ni mstari wa 16 inasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu katika hekima yote, ili mfundishane na kuonyana. Kwa nini? Ndani ya neno la Mungu unapata hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni uweza wa kufanya maamuzi yale yanayokupa kuchagua kutembea pamoja na Mungu katikati ya mazingira ambayo ama umchague Mungu ama uchague dunia hii au umchague shetani na kadhalika. Lakini hekima ya Mungu ni nguvu inayokupa kufanya maamuzi. Kama ni hekima ya Mungu iko ndani yako, inakupa kumchagua Mungu, uendee lile atakalo Mungu. Na si hivyo tu, Biblia inatuonyesha kwamba neno la Mungu ndani yake linafunua mipango alionayo Mungu. Ndio maana katika Roho Mtakatifu ukisoma utagundua kwamba Roho Mtakatifu anawaongoza watu, lakini haongozi nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye uko katika haya maombi, Mungu amekuita uweze kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine, ukawa ni mtu mwenye kusoma neno na kutafakari neno. Ndio maana ukisoma hata ile Zaburi ya kwanza, Biblia inasema hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Kwamba mtu huyu anaitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Nasema itakuwa kama mti uliopandwa kando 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 ya mto wa maji, kwamba majani yake hatanyauka na atafanikiwa katika kila jambo alitendalo. Ndio maana ili kufanikiwa katika jambo unalolitenda ni mpaka pale ambapo unatafakari neno la Mungu, si neno tu, maana lile neno ndani yake linakupa kufanya mambo atakayo Mungu, unakuwa upande wa Mungu. Na ukigundua hajakaa sawa, unayaombea ukiwa upande wa Mungu, ili kudai ukamilifu unaoona ndani ya neno la Mungu ambao haujawepo, na unaomba ili kulinda kile ambacho kiko ndani ya neno la Mungu unachokiona unapotafakari, unapokuwa barazani pa Mungu, ili kiweze kuwa vile vile katika taswira ile ile. Kama kuna upungufu, ili uweze kuhakikisha ule upungufu unaondoka, ili ulete ukamilifu wa Mungu, ili kusudi la Mungu lipate kuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema hivi, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndani yake kunatoka chemichemi za uzima. Kwa nini? Moyo wako lazima ulinde kwa kujaza neno la Mungu pamoja na maombi. Hiyo ni kwa ajili ya usalama wa hali yako ya kiroho, ili uweze kumtii Kristo. Hii unasema kitu gani? Ndio maana ukisoma katika Mathayo 26 mstari wa 41 na kuendelea, Yesu alivyoenda kuomba, akaomba, wanafunzi wake akalala. Alivyorudi akasema, je, hamkuweza kuomba pamoja nami hata lisali moja? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho irazi, lakini mwili ni dhaifu. Unajua kwa nini alisema haya maneno Kristo? Alisema kwa sababu katika mazingira tuliyo nayo, katika kazi tulizo nazo, katika utumishi tulio nao, tunakutana na changamoto nyingi ambazo ndani yake tunajikuta tunakuwa njia panda.
Lakini katika Kristo tunapata hekima. Kuna vitu sivyoomba, utaingia kwenye jaribu la kufanya jambo lakini si kama Mungu atakavyo. Utafanya jambo lakini itakuwa chini ya kiwango, au utajikuta umezuiliwa usilifanye kabisa. Kwa nini? Utageuzwa, adui atageuza nia ndani yako. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 32, nitakufundisha njia utakayoiendea. Halafu nasema nitakushauri huku nikikutazama. Kitu gani Mungu anataka kutuonyesha? Kwamba si kila unachokifanya kwa namna unavyokifanya ni sawa. Ndio maana Biblia pia inasema katika Isaya 55 kianza mstari wa 8 anasema hivi, mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu. Mawazo yangu yako juu sana na njia zangu ziko juu sana. Kwa hiyo ili ukitaka kulandana juu ya mawazo yako na njia ya Mungu, lazima ujizoeze kujiombea na kuombea, kujiombea na kuombea, ili ukamilifu wa wazo la Mungu na wazo lako iweze kuwa mstari mmoja. Wazo lako na wazo la Mungu vikiwa pamoja, utatenda kazi pamoja na Kristo. Utaomba kama apendavyo Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utaamua njia anayoitaka Mungu. Ndio maana Yesu alivyokuwa anaomba alisema hivi, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke. Akasemaje tena? Lakini si kama nitakavyo, bali kama utakavyo. Kitu gani? Ghafla mwili wake haukuwa lazi. Kwa nini? Ndani yake aliona njia ambayo Mungu amechagua, kwamba njia ya msalaba ndiyo njia aliyoichagua, lakini mwili ulikataa kwa sababu kuna maumivu, kuna mateso, kuna dharau, lakini ndiyo njia ambayo Mungu aliitaka ili ilete utimilifu, ili kusudi la Mungu liweze kutimia, ili wokovu wa Mungu uweze kuwa dhahiri kwa mwanadamu. Kwa nini? Palipo na utimilifu wa Mungu pana wokovu wa Mungu. Palipo na utimilifu wa Mungu pana wokovu wa Mungu kwa watu, kwa mazingira, kwa taifa, kwa kabila, kwa ndoa, na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Oh, Mungu ni mwema. Oh, andilibokosa yabo. Mungu ni mwema, naam, fadhili zake ni za milele na ukuu wake Mungu hautambulikani. Oh, robo shakataramasika. Tutazame kile kitabu cha Waibrania 5:1 hadi mstari wa 10. Tutaenda kutazama jambo hili, kipengele hiki kinachosema kwamba tambua au jitambue kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo katika levo ya ufalme na ukuhani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 5, Waebrania sura ya 5, Biblia inasemaje? Inasema, maana kila kuhani mkuu aliyeitwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Lengo ni ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Lengo ni atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema hivi, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa, manake aliyeitwa, ndani yake kuna wito wa kufanya kazi pamoja na Mungu. Lengo ni nini? Kutoa matoleo Kwa namna gani aweze kuungama, kutoa matoleo, ili palipo na dhambi, palipo na uasi, pawe na ukamilifu, ili kuwe na mashirikiano kati ya Mungu na mwanadamu, ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Yaani palipo na bonde pafanyike daraja kwa wewe kuhani kusimama badala ya udhaifu wa yule mtu mwingine, ambapo mahali ambapo palitakiwa pawe daraja pamekuwa bonde. Wewe unasimama kama daraja kupitishia ukamilifu wa Mungu uende kwa yule mtu au kwa mazingira ya yule mtu, kwa ajili ya upungufu uliopo kwenye taifa, kwa kiongozi, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa mke wako, kwa mume wako na kadhalika. Lengo ni nini? Ili kwa sababu Mungu hatendi kazi palipo. Ndio maana Mungu alivyotaka kufanya kazi na mwanadamu ilimbidi amtume Kristo Yesu aweze kusimama aondoe kinachotuzuia sisi na yeye tusishirikiane, yani dhambi, uasi. Akomeshe ile nguvu ya uasi, aondoe ule wadui wa uasi, ili kuwe na ukamilifu. Wa ukamilifu unatusaidia kushirikiana kati ya sisi na Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, kila mizigo tumpelekee yeye atutue. Alafu anasema hivi, tujivike nira yake, tujifunze kwake. Unaelewa nini maana yake? Anataka tuweze kujua jinsi anavyotuwazia na jinsi ulivyo mpango wake. Tukae kwenye mpango wake, tupate raha nafsini mwetu na kutenda kazi pamoja na Kristo. Ile nira ni nini? Nira, kwa wale watu ambao wameshawahi kuona ng'ombe wanalima, ni ile miti na kamba zinazokaa kuwaunganisha ng'ombe wawili, hata kama wanagombanaga, lakini wakishafungwa katika ile nira, imewapasa kutembea pamoja. Kwa nini? Wataweza kutenda kazi pamoja, watalima hadi utimilifu wa lile shamba kutimilika, ili liweze kupandwa mazao na aweze kuvunwa sawasawa na kusudi la mwenye ng'ombe au la mwenye shamba liweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Nira ya Kristo ni laini, inakuunganisha na Kristo kiutendaji kazi. Ndio maana watu wengi sana wanafikiria huu mstari wa kwamba njooni kwangu ni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ni mstari unaohusu wale ambao hawamjui Kristo kabisa, kwamba wapate neema ya wokovu. Okay, inaweza ikawa ni hata hivyo ni sawa katika upande fulani, lakini kwa upande fulani hatukiwa ndani ya Kristo, lakini kuna vitu vinakuzuia usiwe mtendakazi pamoja na Kristo. Ukiwa ni hivyo, una hakika kuna nira nyingine imefungwa kwako ili ushindwe kutenda kazi pamoja na Kristo. Huu unawaka kuna mema unayoyakosa, unakosa haki ya kutunzwa na Mungu kwa sababu tu hujajivika katika ile nira uweze kuwa mtendakazi pamoja na Kristo. Ndio maana nasema hivi, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu. Yaani umewekwa kwa ajili ya wanadamu. Sasa unaweza ukaelewa ninavyokuambia kwamba haya maombi yanalenga uombe kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Unawekwa kuwa daraja ya Mungu kumfikia mtu ambaye kwa jinsi ya kawaida hakustahili. Kristo kama kuhani kwa kazi yake ya msalaba na maombi ndo imesababisha sisi tupate nafasi kwa Mungu kwa namna ambavyo hatukustahili.
Biblia inasemaje katika mstari wa pili tukinasema hivi: awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu.
Brother, shetani siku zote hudhania mimi ni wake, hajajua ninamiliki mwanangu.
Kwa nini uko na udhaifu wa jinsi ya mwili?
Kujaribu weka miti miti misumari miiba ichumayo.
Umbebe aliye na udhaifu.
Asante Mungu upande wangu daima, tena Bwana hazina langu mikononi mwake, langu kusudi dainalo na malaika huko mbinguni kwa Baba anajigamba eti hebu just kamwoneni huyu mwanangu, ni nani naye
Kristo hakuwa na udhaifu katika kuwa Kristo. Ndio maana aliubeba mwili wenye udhaifu ili kukomesha au kushinda udhaifu, si kwa ajili yake bali kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kuitenda kazi aliyoitenda yeye akiwa hapa duniani na mwili huu huu tulio nao
Bwana.
kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Katika jambo gani? Katika jambo lile la kuwa watenda kazi pamoja na Kristo kwa njia ya maombi na katika mazingira tofauti tofauti, kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu mwingine. Unaweza ukasema kwa nini? Biblia inasemaje? Ukiendelea pia mstari wa 3 unasema hivi, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni, kwamba alichaguliwa, aliitwa, ulitangulia wito ndani uliodai apewe nafasi ya ukuhani ili aweze kuwa mtendakazi pamoja na Kristo. Na lakini pia unaweza kuendelea sema hivi, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani wa milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hapo anatuonyesha kwamba yeye Kristo siku zake alivyokuwa anatengeneza ukamilifu uliotuzaa sisi, alifanyaje? Anasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana, kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu huku unavyosimama kwenye nafasi yako na kumcha Mungu na kutunza uchaji wako kwa Mungu ndani ya maombi yako
Brother, shetani siku zote mimi ni wake, hajajua ninamiliki mwanangu.
kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine, na kuutoa mwili wako. Ndio maana maombi haya, ndio maana Biblia inasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga pamoja na kuomba.
Jaribu weka miti miti
Ndio maana lazima saa nyingine unauzabihu, unautoa mwili wako kwa sadaka kwa Mungu, ili usiishi kwa ajili yako, ili uishi kwa ajili ya Kristo. Ndio maana Warumi nasema hivi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Kwa nini? Katika mwili wako uweze kumwazimisha Kristo, kwa maana hiyo ndiyo ibada yenye maana. Biblia inatuonyesha kitu gani? Anasema hivi mstari wa 8, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, na alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Ndio maana leo ukitii injili inayokuja na watumishi wa Mungu waliotumwa kutenda kazi pamoja na Kristo. Ndio maana kwa kazi ya msalaba imeleta utimilifu kwa wanadamu, ili watu
Kweli jana nimekosa, amenisamehe, hajajilaumu.
wafanyike mbegu, waweze kuzaliwa na waweze kuzaa.
Unaweza ukasema kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya rohoni. Kwa nini unafanyika mbegu? Bwana Yesu asifiwe. Utii wako kwa Mungu anavyokuita na anavyokuonyesha mambo ya kuyashughulikia yanazaa wokovu. Ukitii Mungu anavyokuonyesha juu ya kwamba ombea familia yako, ombea biashara yako, ombea taifa lako, ombea viongozi wako, unaleta wokovu kwenye taifa lako. Kama unaona kuna mambo sio mazuri, kama mkuhani wa kifalme, imekupasa kuomba kwa kule kumtii Kristo anayetaka kuufunua wokovu, kwa sababu Biblia inasema hivi, Mungu hulituma neno, analituma neno kama wazo katika akili zako ili uweze kulishughulikia kimaombi, ili kama kuna kitu sio kizuri kwenye taifa lako, ili Mungu alete wokovu, awatoe katika maangamizo ambao shetani au kuna uharibifu ambao adui anatarajia kuuleta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, Mungu ni mwema. Oh, Mungu ni mwema. Jesus. Tutizame na kile kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 1:6, kile kipengele cha A katika mstari nasema hivi.
Fikra za shetani siku zote huzania mimi ni wake,
Ufunuo 1
ninamilikiwa na Muumba. Ujaribu weka miti miti misumari na miba.
Ufunuo 1:6 inasema,
Asante Mungu upande wangu daima. Tena Bwana
nasema hivi, na kutufanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, kwamba Mungu ametufanya katika Kristo Yesu kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Lengo ni nini? Ili kuleta ukamilifu wa kikusudi. Ndivyo Kristo alivyoletwa ulimwenguni. Kabla ya kuletwa, lengo ilikuwa ni kuleta ukamilifu wa ufalme wa ukuhani na ufalme na ukuhani, ili wazaliwe wengi wafalme na makuhani. Kuhani kazi yake ni kusihi mbele za Mungu, kusihi Mungu aweze kuleta msaada pasipo na msaada. Kwa nini? Anapewa jicho la kuona vitu ambavyo vimepungua, anaenda kwa Mungu kumsihi ili viwe kama Mungu atakavyo. Kama mfalme analeta utimilifu wa ufalme wa Mungu kuja, yani mfumo unaoleta ukamilifu wa kusudi la Mungu kwenye eneo ambalo haupo uweze kuwepo. Kama kuna uovu, anahakikisha anaharibu mazingira hayo, anabomoa, anaharibu, anang'oa ili kupanda. Kupanda nini? Ufalme. Kupanda nini? Mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa, yaani utimilifu wa kusudi la Mungu. Ni mara nyingi watu wengi unakuta wanalalamika, labda anakuta viongozi waliopo katika kampuni, katika taifa, katika ukoo wanafanya vitu visivyopendeza, wanalalamika na kulalamika, lakini malalamiko mengi yanazaa ugomvi, yanazaa chuki. Lakini kama we ni kuhani na umeitwa na Mungu, uko na nafasi kubwa sana ya kugeuza mambo yawe kama ulivyo ukamilifu wa Mungu. Na ndio maana sio kazi yako kulalamika, kazi yako kuomba ili kitokee ukamilifu Ukitokea ukamilifu, kusudi la Mungu litatimizwa. Na kama kuna uovu, ukisihi kwa Mungu, Mungu anasamehe kabisa. Ndio maana nasema nalitafuta mtu aweze kusimama, kwamba aweze kulitengeneza boma, asimame kwenye nafasi, aweze kutengeneza mahali pamebomoka, ili Mungu asije akaipiga nchi, asije akaliharibu taifa, asije akaharibu nyumba yako, ndoa, asiharibu biashara yako. Lakini Mungu anaonyesha mahali fulani kwamba alitafuta hakumuona mtu, kwamba hakuona mtu ambaye yuko tayari. Kila mtu anataka kufanya mambo ya kwake, hayuko tayari kushughulikia ajenda za Mungu zinazoleta utimilifu wa kusudi la Mungu kwenye taifa. Lakini hakika yake ni hii. Biblia inasemaje katika kile kitabu cha Luka? Kama msomaji wa Biblia unaweza ukaelewa ile Luka, kama uko na Biblia yako ukitizama pale Luka bila shaka ni sura kama sikosea 19 19 19 mstari wa 41 anasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukujua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu utagundua hapa akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale walikuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni, lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza. Kwa nini? Wakuu wa makuhani na nini, ukienda kwa jinsi ya kawaida katika tafsiri ya rohoni, walikuwa upande wa kambi ya nguvu za giza, lakini Kristo alikuwa upande wa nuru. Alikuwa anataka kuifunua nuru. Kitu gani kikawa kinatokea? Ghafla katikati ya kanisa, katikati ya nyumba ya ibada, hakukuwa na kipaumbele cha maombi ili kuombea watu waweze kuwa na utayari wa kuomba ili yale Mungu anayotaka yatimie kwao, yanayowapasa wokovu na amani wao na nyumba zao, wao na taifa lao. Hawakuomba. Wanabaki kufanya vitu ambavyo ndani yao haviwapi ukamilifu wa kikusudi. Ghafla wanafanya vitu. Unajua, kufanya jambo ni kufanya, lakini kufanya kama apendavyo Mungu, hiyo ni jambo jingine. Si kila jambo linalofanyika mahali popote kwa kuwa ni jema basi linaleta ukamilifu wa Mungu. Mambo mengine ndani yake yana mtego, ndani yake yanapofusha fikra za watu, yanawapa kuwa na mapokeo juu ya vitu fulani, hayawapi ukamilifu wa kusudi la Mungu. Ndio maana katika taifa, katika biashara, usipojizoeza kuombea nafasi yako kama mfanya biashara, nafasi yako kama mume, kama mke, nafasi ya viongozi ulionao katika wilaya, katika mkoa, katika ngazi ya taifa, una hakika wanaweza wakafanya maamuzi ambayo adui kesho atawahusuru, awajengee boma wewe na watoto wako katika taifa lenu, katika familia za taifa hilo. Ndio maana unaweza ukashangaa katika ulimwengu huu tulio nao, ghafla vinaibuka vitu na kawaida za kimaisha ambazo kwa kawaida hazikuwa desturi zetu. Kwa nini? Lakini adui aliwazingira watu siku nyingi. Ghafla tunaanza kulalamika juu ya kwamba kuna desturi zisizo sawasawa, desturi za kwamba katika taifa fulani Unaingia labda mambo ya ndoa za jinsia moja na mambo yanayofanana na hayo ambayo yanamchukiza Mungu. Kimsingi hayaleti utimilifu wa Mungu, ila anabomoa utimilifu wa kusudi la Mungu. Kitu gani? Na hivyo vitu vinapita, vinapita wapi? Vinapita katika maeneo fulani, vinaingia kwa ujanja, kwa hila. Lakini lengo ni nini? Lengo ni kuweza kukamata maisha yetu ya kila siku ili kuharibu ukamilifu wa kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Ghafla aanze kuishi jinsi ambavyo haikumstahili kuenenda vile. Kwa hiyo ukiona mambo kama hayo, changamka. Hiyo ni fursa kwa ajili ya kuomba. Oraboshatoribakarabosata rita manda rabakorabashata rika panda yabakosa mayanda rabakasirabo. Tizame na kile kitabu cha Wakolosai, Wakolosai ile sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 13. Naweza kuendelea na kuendelea, utaweza kuona vitu zaidi pale, kuanzia mstari wa 10, mstari wa 10. Inasemaje Biblia? Inasema hivi: mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hapa Biblia inasema hivi, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Katika ulimwengu huu kuna matunda ya nuru, kuna matunda ya giza. Kristo ametuweka tuzae matunda ya nuru, kwamba tuweze kuzaa kama alivyotuzaa. Ukiokoka ndani yako unapewa uweza wa kuzaa. Unazaa vitu, unazaa watu, unazaa ukamilifu wa kusudi la Mungu kwako na kwa watu wengine. Lakini ndani yako kukiwa na giza, shetani akipata nafasi ndani ya moyo wako, katika nafasi uliyo nayo, anaweza kumzalia shetani au giza matunda ambayo yatakuwa kinyume cha utimilifu wa kusudi la Mungu. Kama mlikuwa pamoja na mimi vipindi vilivyopita, niliweza kuyaongelea mambo haya. Kitu gani kinatokea wewe ukisimama katika nafasi yako na kuweza kutengeneza ukamilifu kwako na kwa watu na katika nafasi walizo nazo? Ndio maana Biblia inasema hivi, ametununua kutoka Kristo ametununua kwa damu yake na kwa kufa kwake pale msalabani, watu wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila taifa, lugha, taifa, kabila na kadhalika. Lengo ni nini? Katika kila eneo Mungu aweze kuwa na mtu ambaye atakapokuja akikusemesha juu ya kwamba nataka uombe ili ulete utimilifu, ushughulikie mambo yanayohusu ufalme wa Mungu, uweze kusimama katika hiyo nafasi, ili kama Mungu anataka kuipiga nchi asiweze kuipiga nchi, anataka kupiga biashara yako, ndoa yako na kadhalika, asiweze kupiga, ili wewe usimame kuomba na kumsihi Mungu na kuamrisha mambo yatokee yale ambayo Mungu anataka yatokee. Jesus. Ndio maana nasemaje, mwenende kama ulivyo wajibu wenu katika nafasi ulio nayo, simama katika zamu yako. Ili nini? Kumpendeza Mungu kabisa ni kutenda kazi pamoja na yeye. Hilo linaleta kuzaa matunda. Biblia inasema hivi, ametuweka ili tuzae, nayo matunda yapate kukaa. Kwa nini? Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa nini? Ukizaa matunda ya nuru, hakuna ambaye anaweza kuyaharibu matunda ya nuru. Kwa nini? Giza halikuiweza. Palipo na nuru, Hakuwezi kuwa tena na giza. Ukiomba toba na ukasema iwe nuru, itakuwa nuru. Ukiona kuna giza, ukimsihi Mungu, kama lile giza liliwashwa kiuhalali kwa kuswitch off nuru kisheria katika ulimwengu wa roho, na mtu fulani ndo alipitisha hicho kitu katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya familia, katika ngazi ya biashara, una hakika ukitangulia na toba kwa ajili ya kutangua ile sheria iliyosababisha hilo giza lipate kuweko, una hakika utakavyosema iwe nuru, itakuwa nuru. Kwa nini? Nayo inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ila pale mwanzo anasema Mungu aliumba mbingu na nchi, kulikuwa na utupu, kulikuwa na giza. Akasema kiwe hiki, kikawa hivi. Utupu uliondoka kwa matamko ya mfalme, kwa matamko ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wa kuamuru vitu vitokee ukiwa kwenye zamu yako, ukisimama kwenye nafasi yako. Cha muhimu, siogope, jitambue, tambua nafasi yako katika Kristo Yesu. Wewe ni nani na Mungu anakuonaje na anakutegemea kiasi gani? Oh, riwa shatara makorobosaka. Katika Kristo Yesu tunavyoendelea kujifunza, tunazidi kujijua, na tunavyozidi kujijua tunazidi kutengeneza distance kubwa sana kati ya sisi na giza, kati ya sisi na uharibifu, kati ya sisi na shetani. Oria pataya makarobosa rika ndaraboshete karoboshanda rika pandarabokasirabo. Mstari wa 11 nasemaje? Mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Mungu Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa nini kitu hiki Mungu anataka kutuonyesha kwa jinsi anatuonyesha juu ya kwamba sisi kwamba ametutoa kutoka mahali fulani na kutupeleka mahali fulani. Kwa nini? Tulikuwa gizani hapo kwanza, akatuhamisha. Kama alituhamisha kama ukuhani wa kifalme, tuna kazi ya kuhamisha watu kutoka gizani waingie nuruni, kama tulivyohamishwa sisi, na sisi ni mbegu ya kuhamishwa. Ndio maana aliye giza anahamisha watu kutoka nuruni waingie gizani. Aliye nuruni anahamisha watu kutoka gizani kuingia nuruni. Kristo aliyekuwa nuru ametufanya sisi kuwa nuru mbali na giza. Ametuweka tuketi mahali pa furaha na raha. Kwa jinsi ipi? Ndani yake, kwa sababu kuna mashindano, kuna vita kati ya giza na nuru, na nyuma yake kuna nguvu. Ndio maana hapa juu anasema hivi, mkiwezeshwa, mkiwezeshwa, oh Jesus, mkiwezeshwa kwa ile nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi ndani yetu, Jesus, inayotusaidia kutenda kazi pamoja na Kristo, ambayo inatusaidia udhaifu wetu ili tuweze kutenda kazi pamoja na Kristo katika viwango atakavyo Kristo. Ndio maana maombi yanatusaidia na kuibua nguvu ambazo zimefichwa katika na mazingira na hali tulizo nazo, kujiona mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni kama yule. Hujioni kama Mungu anavyokuona. Ndio maana unajiona wa kawaida, hujioni kama ni wa muhimu. Ndio maana amesema hakuna ambaye anajipatia heshima hii ila Kristo, ila Mungu amwita kama vile Kristo alivyoitwa. Asema wewe ndiwe mwanangu, hivi leo nimekuzaa. Kwa nini? Umezaliwa ili uzae, umezaliwa ili uzae, umepewa nuru Ili ufunue macho ya vipofu,
Ni kweli jana
uzibue masikio ya viziwi, waweze kuisikia na kujua na kufahamu jinsi wapasavyo kuenenda.
sina Ni kweli
Jesus. Orapakarabashata.
amenisamehe, sina haja
Jesus. Tunaweza tukasoma na kile kitabu
kwa makosa ya jana.
cha Petro ya pili sura ya 5.
Huko mbinguni kwa madaha anajigamba enzini, hebu just come moneni, huyu ndo mwanangu, nina imani naye.
Petro
Nakupenda mwanangu, oh nakupenda mwanangu.
No, ni Petro ya kwanza kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 10. Biblia inasemaje? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Iko hivi, unavyonyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Mungu anakufanya kuwa hodari. Kunyenyekea ni kuzidi kushuka chini ya Mungu. Bila shaka hakuna ambaye hajui na kunyenyekea ndani yako, kushuka mbele za Mungu, kupungua ili Mungu na uhodari wake aweze kuonekana ndani yako na katika maisha yako. Lengo lake ni nini? Ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu walio duniani, mateso yale yale yanayotimizwa, mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Iko hivi, kama wewe katika Kristo Yesu unagundua kuna namna ambavyo shetani anajaribu kuleta fujo na shida, lengo ni uache unyofu ambao Kristo ameuweka ndani yako. Una hakika hiyo pia iwe ni ajenda yako, kuwaombea watu wengine walioko katika Kristo Yesu, wale ndugu walioko katika Kristo Yesu, na wale ambao hawajaweko ndani ya Kristo Yesu, lakini imewapasa kuweko ndani ya Kristo Yesu, waweze kuweko ndani ya Kristo Yesu. Lengo ukamilifu wa Mungu upate kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mstari wa 10 nasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Tukirudi katika ile Wakolosai pia, Wakolosai tuliosoma pale, kuna kitu tutaweza kukiona pale. Wakolosai ile sura ya kwanza, tutaanzia ule mstari wa 10, tutaanzia mstari wa 13 ili kuweza kupata mfululizo mzuri. Sema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, Vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote
Fikra za shetani siku zote huzania mimi ni wake, hajajua ninamiliki wala
hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
ujaribu weka miti miti misumari miba
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Asante Mungu upande tena Bwana na jina langu mikononi mwake, alafu hujidai nalo na malaika huko mbinguni kwa madaha anajigamba enzini.
Kwa nini? Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hapo mwanzo yeye ni mtangulizi, na katika yeye vitu vyote vilikuwepo.
Moneni huyu ndo mwanangu, nina imani naye,
Huyo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Pasipo yeye wala hakikufanikiwa chochote na hakikutendeka chochote. Yeye ni msingi. Biblia inasema hivi, Kristo ni msingi, lakini pia Biblia inasema hivi kwamba Kristo ni msingi, aaminie hatafanya haraka. Kwa nini?
Ni kweli jana nilikosa, amenisamehe, sina haja jilaumu makosa ya jana.
Ukiwa na mwanzo, ukiwa na mahali pa kuanzia, ukiwa na ukamilifu
Ni kweli jana nimekosa, amenisamehe, sina haja jilaumu
ndani yako kunakuwa na utulivu. Ndio maana Biblia inasema hivi, msijisumbue kwa neno lote, bali katika kila jambo kwa kusali pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
na malaika huko mbinguni kwa madaha anajigamba
Alafu nasemaje? Amani ipitayo akili zote itawahifadhi nia zenu katika Kristo Yesu.
mwanangu, nina
Ndio maana Biblia inasema hivi, aaminie hatafanya haraka. Maanake aaminie hatatayarika, hatafadhaika. Kwa nini? Ukisha kuomba na maombi yako yakasikika, amani ipitayo akili zote inahifadhi nia yako, ili usiweze kuasi, bali uweze kungojea utimilifu wa kusudi la Mungu katika ulichokiomba. Kwa nini? Yeye ni mwanzo, vyote viliumbwa kwa ajili yake, vinavyoonekana na visivyoonekana. Katika yeye vyote vinashikamana. Kwa hiyo kwake kuna ukamilifu, lakini pia kwake kuna mahali pa kuanzia na namna ya kuendelea ulipoanza. Kwa nini? Juu ya msingi huu, msingi huu Kristo, kila kitu kinajengwa juu yake. Msingi huu Kristo, Jesus. Karabashana.
Fikra za shetani siku zote
Ndio maana mstari wa 19 inasemaje?
hajajua ninamiliki
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa
miti miti misumari na miba michumayo, langu mikononi mwake,
yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
malaika huko mbinguni kwa madaha
Sio unapata kilichoko katika mistari.
just come
Ndani ya Kristo kuna ukamilifu
mwanangu, nina imani naye.
wa vitu vya ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Nakupenda mwanangu,
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, nanyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa, mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu. Nilitimize neno la Mungu. Kwa nini? Yeyote aliye mtumishi wa Mungu ni faida kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndio maana huyu katika watu wa Mungu amepewa kuwa mtumishi wa Mungu katika watu wa Mungu. Kama ndio sema kuhani ametolewa katika wanadamu ili kuwapatanisha wanadamu na Mungu na kushughulikia mambo ya Mungu na wanadamu, ili kuwe na utimilifu wa mashirikiano kati ya mtu na Mungu, kama vile Kristo alivyokuja ulimwenguni akatupatanisha sisi. Alafu hapa mbele naonyesha kitu gani? Kwamba siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo Jesus. Kwa nini? Ukiwa mtimilifu katika Kristo utatimiza mapenzi ya Mungu, utatimiza kusudi la Mungu ndani yako. Anasemaje? Anasema, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Oh Jesus. Kitu gani Mungu anataka tuweze kukiona? Mungu anajaribu kutuonyesha juu ya wajibu tulio nao tukiwa hapa ulimwenguni, na kwamba imetupasa kitu gani, na Mungu anavyotuona na tuonaje. Kwa mfano, ukiwa umeokoka usikafikiri uliokoka na wewe uwemo kati ya wale waliookoka, lakini Mungu anataka kutenda kazi pamoja na wewe. Lakini usipokuwa na utayari, Mungu hawezi kukulazimisha. Lakini unaweke kuna maisha utaishi chini ya kiwango. Kama kuna mahali Mungu anataka akuweke kama mtumishi wake utende kazi pamoja na, halafu hutambui hiyo nafasi, unaweka kuna kitu kitapungua. Na Mungu akupe neema, na neema Mungu iwe juu yako, uweze kutambua nafasi yako na ukae katika hiyo nafasi. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Hadi wakati mwingine, endelea kumpenda Yesu, na Yesu ni mzuri na hakika atakufanikisha. Amen.
Fikra za shetani siku zote huzania mimi ni wake, hajajua ninamiliki wala muumba. Hujaribu weka miti miti misumari na miba ichomayo. Asante Mungu upande wangu daima. Tena Bwana na jina langu mikononi mwake, alafu hujidai nalo.
Na malaika huko mbinguni kwa madaha anajigamba enzini. Hebu just come moneni, huyu ndo mwanangu, nina imani naye, aniambia